Mchawi nini?
Wewe sema mwanangu yote nataka wewe.
Wewe usema wewe nitakupiga chuma wewe. Kwanza nakumind kichizi wewe.
Yaani sikia nikwambie, yaani mimi unitishi kwa lolote. Afu safi na barida tu.
Alafu mimi sikukubali wala nini, umesikia wewe bitch boy? Chukua time yako. Alafu nitakusomea kesi baadaye.
Fresh barida. Wewe jiangalie ipo siku.
Oh.
Naona uko busy.
Yeah. Yes. Kawaida, si unajua maisha yanaendelea.
Mm.
Vipi lakini si unaenjoy?
Mm, yeah.
Okay. Huyu ni rafiki yangu kwa Australia. Mara nyingi huwa nafanya naye sana business.
Yuko Australia.
Yeah.
Inaonekana ni mtu mkubwa. Hadi unajua na watu wa nje.
Kawaida mama mtu, si unajua maisha mengine yanaendelea.
Mm. Sio mchezo.
Hata PC pia nimeagizia huko Australia. Ili nakumbuka ilikuwa kama landi 1000 hivi, ambayo kitanzania sasa hivi kama milioni 12 hivi na kitu.
12 milioni.
Maybe nadhani kitu kama hicho. Kwa sababu gani unajua? Muda mrefu sana umepita, hii PC sasa hivi ni mwezi mmoja. Kwa hiyo sijajua randi imepanda ama imeshuka, lakini ilikuwa kwa ya nzuri sana, yani ni nzuri mno.
Basi inaonekana ni nzuri. Sasa hii kama mtu anataka kuuza mtaani, yani mtaani uko wapi wapi, anaweza kauza kwa shilingi ngapi?
Kwanza hizi PC hapa Tanzania ni wachache ambazo wanazo, na wenye nazo wamezifuata huko nje. Kwa hiyo hii haraka haraka kwa mtu ambaye anajua PC kakosa kosa sana kaupa milioni 7, 6 kawaida, kwa sababu inafanya vitu vikubwa sana.
Milioni 7.
Pia IT inafaa, kama mimi ninafanya shughuli nyingi sana za IT, kwa hiyo inanisaidia vitu vingi sana hii PC.
Mm.
So naomba niache kidogo nimalizane nayo bwana, okay?
Sawa basi haraka. Mm.
Baby, unanichanganya mwenzio. Basi ni ile sali moja nimalizane na sawa.
Ah, sawa.
Relax baby, okay?
Ah, sawa.
Okay. Oh. Yes, man. Oh, yo, yo. Oh, yo, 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 yo. Oh, yo, yo, yo. Woo! Hey. Baby, mama. Naomba nikufile bro.
Mtoto kabila gani?
Kisia mimi mtu wapi?
Kata wa kunchinja. Vipi, mbona haraka? Usiwe na haraka, haraka ya nini? Mimi si nipo kwa ajili yako.
Nakunywesha tu. Kwani shida nini?
Ngoja, nimekwambia achana na show zako za nje. Wanakupa shilingi ngapi? Nataka uwe na mimi usiku mzima wa leo. Okay. Ngoja, nini?
Baby, kunywa basi.
Nitakunywa, subiri kwanza. Au. Tena tena, twende tena. Enjoy mwenzako, namkumbuka mama tena.
Ah.
Twende tena. Ndio malizie.
Ah, malizia.
Sasa nikwambie kitu mama mtu. Yaani kwa mazingira ninavyokunywa bia, najiona kama nishakufa niko peponi. Alafu Sagodi ananiambia wewe umefanya mema mengi sana duniani. Kwa hiyo malaika fulani akunyeshe device zile ndio unaninywesha sawaini zile nini.
Kwa hiyo
Nisijali umeninogea mama mtu.
imekuwa divai.
Na wewe kana kunywa device zile. Sema umejipanga mama mtu?
Baby.
Ya. Unaenjoy lakini. Unajua nini? Mimi naenjoy nikiwa na wewe, nataka tufurahi leo.
Sijali.
Lakini
Baby, una nini?
good mpenzi wangu. Okay, ni wewe.
Sikia, basi pumzika kidogo.
Bwana.
Hebu pumzika basi.
Oh, sikia. Sikia mama mtu. Hebu piga kaunta sawa? Mwambie anje nini sawa?
Ah, sawa, pumzika. Pumzika. Baby. Baby.
Nimetimiza wajibu, nimekuletea mzigo wako.
Good job. Good job Ligiza. Good job Ligiza. Mimi ni mtu mbaya sana pale ninapotafuta ubaya, na sijawahi kuwa mwema mpaka kwa wazazi wangu. Kwa mikono yangu miwili nilipoteza uhai wa mama yangu. Nashangaa leo mtu wa game nafanyiwa game, mtoto wa mjini napelekwa mjini. Maybe haujui kilichotokea because Mimi nawe tumefanya kazi kwa muda mrefu sana. Nimetumia kila aina ya kiungo chako, hakuna nisichokijua kwako. Nimelizika na wewe, sasa unaniletea wanawake kila kukicha. Na nawakesh, nawapa kesh. Sikuwahi kufikiria kama itafika siku utaniletea mwanamke atanifanyia kitu cha ajabu kama alichonifanyia. Mimi leo akuibiwa. Mimi wakuibiwa. Okay, anyway, tusizunguke sana. Nataka kitu kimoja tu. Nahitaji vitu vyangu viko wapi?
Mbona sikuelewi?
Yaani unaletea mwanamke ananiwekea ugoro katika kinywaji changu. Mimi nawekewa ugoro katika kinywaji changu. Mimi wa kulala. Mimi ni drug dealer. Nimelala mafande wameingia wamenikuta. Haya, ningepoteza uhai wangu. Ina maana umepanga jama na mwenzako mnibie vitu vyangu, sio?
Wewe dada.
Quiet!
Yes, alichokizungumza.
Quiet! Hey, quiet. Njoo hapa. Nisikilize nikwambie kitu. Roho yangu imechafuka sana. Na kama unavyojua mimi sio mtu mzuri kabisa. Mimi ni mtu mbaya sana. Sitaki kukupotezea maisha yako kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri sana. Bado nadai. Lakini kwenye jambo langu nitabadilika na nitakuwa sura ambayo hujazoea kuniona nayo. Kwa sababu ile laptop ina kila kitu changu, ushahidi wangu na kila kitu kiko ndani ya ile laptop. Sawa? Pesa na vingine vyote sina shida navyo sana. Ninachokitaka ni ile laptop. Umenielewa? Na nikukumbushe kitu, mimi ni bosi wa Israeli. Mara nyingi Israeli huwa wanampa kazi ya kunitolea watu roho. Sasa usinilazimishe nikamuita mfanyakazi wangu aje kunyofoa roho yako hapa. Nitakupotezea maisha yako, alafu wewe bado ni msichana mzuri sana. Sasa ni hivi, nakupa dakika 5 tu. Dakika 5 tu. Toka, nenda kwa huyo paka mwenzako, mwambie alete laptop yangu haraka sana. Na endapo akuleta hiyo laptop ndani ya dakika 5, nikitoka mimi na vijana wangu, nitakachokifanya kwako utaenda kusimulia wazee wako kuzimu huko. Potea. Potea!
Sasa boss. Boss.
Yeah.
Hivi unaonaje sisi tukaifanya hii kazi kabla ya masaa 24 hajakamilika?
Okay, good idea. Fanya hivi. Tokeni mfuatilieni huyo. Hakikisheni mnajua mwanamke anatokea wapi. Changamkeni, changamkeni.
Mimi nahisi atakuwa amegundua kila kitu kinachoendelea.
Okay, nimepata picha. Kuna mtu atakuwa akachomesha mchezo.
Hebu mpigie bosi.
Oh.
Yes, hello.
Yes boss. Bwana, tumemfuata yule mwanamama hapa lakini hatujamkuta. Ameisusa nyumba. Boss amekata simu. No way. Tajua atampata vipi.
Katika maisha yangu hakuna kitu sikipendi kama kusikia kufeli ama kusikia neno kushindwa.
Nyinyi mnafahamu kwamba mimi nilimuua mama yangu. Lakini sio mama tu, mpaka baba. Kwa sababu nilimfuata baba nikamwambia nimetoka kwa mganga nahitaji muue mama. Akaniambia ameshindwa. Sasa nikaanza na yeye aliyeshindwa. Naongea hivyo nikiwa na maana kwamba kwenye jambo la serious kama hili sio jambo la kitoto tena, kwa sababu the way mpaka sasa hivi napokea simu za vitisho. Mnaweza mkachukulia hivi, mnaweza mkachukulia masiara, lakini ni jambo kubwa sasa, kwa sababu ile laptop ndio kila kitu kwetu. Ile laptop imebeba ukweli wetu wote, eh? Na muda wote kuanzia sasa hivi tunaweza tukapotea endapo tukikosa hiyo laptop. So boys, ninachokitaji kwenu kuanzia sasa hivi mtoke na mkalete laptop hapo, okay? Okay?
Bosi, mimi nilikuwa na wazo. Unajua mpaka sasa hivi kutokana na matukio ambayo tunayafanya mtaani, mwenyekiti pamoja na viongozi wake wengine wakishirikiana na raia wamekaa na kutujaji vile vitukio au matendo ambayo sisi tunayafanya, wameshapanga kutuarrest na kutuzuia kazi zetu. Sasa pointi yangu ilikuwa wapi bosi? Tukiendelea kucheza nao kuchikuchi, kupetipeti, pachupachu, kisipoti spoti, hatutapata mali yetu. Sasa kwa ushauri, kama utapenda bosi, wewe unataka tukuletee au watu tukuletee vichwa vyao, au ulikuwa unataka mzigo kama mzigo?
Bob, unaongea nini babu? Babu unaongea nini Bob? Tumieni akili sometimes. Kumbukeni kabisa katika ile PC ndio kuna dokumenti zote na ushahidi wetu wote huko ndani ya ile PC. Eh? Haya, mkaleta vichwa akapata PC mtu mwingine, nadhani itakuwaje? Eh? Si tutakuwa wote tutaingia katika hatia. Kumbukeni hili swala sio mimi peke yangu, ni sisi zote. Mnataka tupotee au sio? Eh? Hebu tuelewane basi. Nataka sasa hivi mtoke, muingie mtaani, mkawakamate mwalete hapa. Na hakikisheni mnanichukulia na baby care. Poteeni basi sasa hivi. What do you say, nigga? Mtoto anakuwa line line huyu.
Sasa shoga yangu umefanya nini? Nimekuunganisha na yule bwana, umeenda kumuibia laptop na nini na hela zake. Amekuja kunifuata nyumbani eti umemuibia. Ni kweli?
Kumbe unamzungumzia yule tumbo tumbo. Mimi kweli nimempalasa, laptop nimechukua. Sasa sijui kimetokea nini huko. Imekuwaje kwani?
Kwa hiyo laptop unairudisha uirudishe?
Yaani mshikaji wangu umechelewa kweli. Unazungumzia saizi laptop. Mimi nishapiga bei muda mrefu na yeye yenyewe ndo nanywa pombe ila niuza laptop. Ajipongeza namna hii.
Wewe sikiliza, naomba urudishe laptop ya watu maana wananitishia kuuawa. Sawa?
Kumbe ndio maana nakuona unatetemeka temeka, unaogopa ogopa. Wewe unaogopa yule tumbo tumbo atakufanya nini? Amekutishia nini mpaka unakuja kuniambia sijui laptop nini nini? Wewe kamwambia mimi laptop nimeuza.
Atanifanya nini?
Wewe hujiamini rafiki yangu.
Atanifanya nini? Wewe unasema hivyo kwa sababu hujakutana naye ndio unasema hivyo.
Mimi siogopi chochote. Wewe nenda kamwambie mimi yule simuogopi. Kama wewe amekutishia ni wewe, mimi yule mimi namudu vizuri tu. Nafanyaje? Namudu.
Sasa ndo nakwambia hivi, ninavyotoka hapa, naomba na wewe, mimi na wewe tusijuane. Naenda kumwambia kabisa, atakufuata mwenyewe sawa?
Sasa mimi namuogopa.
Eh, ndo naenda.
Nenda kamwambia tumbo tumbo wako mimi anitishi, mimi yule namudu vizuri tu, mimi yule anitishi.
Ndo nakwambiaje, ndo naondoka hivyo.
Wewe nenda, mimi simuogopi yule.
Haya. Kwa hiyo.
Yaani mshikaji wangu vipi tunamjua unakuwa sijui kama mtoto wapi walimtokea bushi. Huyo mshikaji wangu vipi anaongea anatetemeka ha? Kaa kweli. Cha mengine anaendelea.
Mrembo. Vipi mbona mnalumbana lumbana sasa hivi?
Wewe nakuhusu nini?
Inanihusu. Mtoto mzuri kama wewe mnapigizana pigizana kelele sasa hivi.
Nakuuliza wewe nakuhusu nini?
Wewe ni mgeni hapa?
Naomba uondoke kakaangu, sitaki makelele na wewe. Naomba niache kama nilivyokuwa.
Mimi napenda sana kelele. Sikia. Mimi nimekuelewa, nataka tutoke.
Wewe sio aina ya wanaume ambao wanatakiwa kuwa na mimi. Kwa hiyo naomba uondoke afu niache kama ulivyonikuta. Sawa?
Kumbe mnakuwa na aina zenu wenyewe. Yes.
Tuheshimiane. Tuheshimiane kakaangu.
Nataka heshima aina gani?
Hebu niache. Wewe mpuuzi nini?
Wewe unanijua mimi?
Nikujua itanisaidia nini mimi nikikujua?
Ondoka tu ondoka.
Kaka, naomba uniache.
Wewe ukitaka nikuletee nitakuletea, umesikia?
Naomba uniache.
Nitakuletea uchizi wewe.
Naomba uniache. Niache, una
Wewe nitakuletea zako wewe.
kaka umechanganyikiwa.
Nitakuletea uchizi, umesikia wewe?
Naomba uniache kaka.
Wewe kijana.
Wewe ndo basha yako eh? Wewe basha yako.
Kuwa na heshima, wewe kuwa na heshima.
Wewe unajua heshima.
Sikia nikwambie, kama hizo pombe unazokunywa zimekupanda kichwani, na wewe ungenyanyua miguu yako, ungeenda kutafuta kitanda ukalala.
Wewe nani? Wewe naye mgeni eneo hili, wewe unajua mimi vizuri? Eh? Kwa babu, wewe usiongee sana.
Kuleta maswala.
Kaa kimya. Chukua time.
Kijana, kuwa na heshima.
Tulia. Oa, chukua time babu. Wewe tunaondoka, afu wenyewe wewe tuondoka.
Kuwa na heshima. Wewe.
Wewe niachie nini?
Kuwa mstaarabu kwanza, kuwa na heshima.
Wewe mpuuzi nini?
Wewe nitakuletea za uchizi wewe. Umesikia? Nitakuletea za uchizi afu nitakuletea afu mchumba tu, wewe mzuri tu, umesikia? Oh, fresh babu. Wewe si mgeni Mbeya. Baridi, tulia hapo hapo ninakuja.
Yes boss. Huyu demu ni kivuruge sana. Ametusumbua kwa kutosha, ila mbele yetu hakuna kinachoshindikana. Tumebidua, tumekamata, tumekuletea mzigo wako.
Okay. Unatana na mimi. Ushawahi kufikiria kitu kibaya kutoka kwangu? Na sasa ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki. Tena nikwambie kitu kizuri sana. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Na sio mtu wa masiala, kwa sababu nimekwambia nenda kamwambie mwenzako alete laptop yangu hapa. Lakini bado imekuwa nothing. Sitaki kukufanya kitu kibaya tena. Naomba jibu sahihi.
Sorry. Kumbe nakuonea eh? Inawezekana labda yule mwanamke nilimdownload mtandaoni ama nimemokota mwenyewe klabu labda, au lakini yule mwanamke ameniletea wewe. Wewe unahusika. Eh?
Mimi sikujua tabia yake.
Nahitaji PC yangu.
Yule demu ameiuza.
Unasemaje?
Ameiuza.
Wa? Mnamuelewa wewe?
Ah, mimi simuelewi bosi.
Eh? Mnamuelewa wewe?
Aingia akilini.
Wewe unaongea nini wewe? Wewe unanitania? Unanitania? Okay. Nisikilizeni, sawa. Hem, tokeni. Sorry. Wewe yuko wapi mwenzako?
Yuko kwenye baa.
Nyosha maelezo bwana, yuko wapi?
Nimemwacha kwenye baa.
Hiyo basi tunataja umemwacha? Tamuo umemwacha wapi?
Yo.
Pio ndo nini? Eleza basi bagani? Yuko bagani?
Naitwa Fred.
Fiat.
Yeah.
Sikilizeni. Tokeni sasa hivi nendeni hapo lapti. Eh? Mkamateni mwanamke mleteni hapa haraka sana. Sawa? Vingine vyote nitavisema tukiwa hapa.
Bosi, huyu tungeenda naye huyu anajua, huyu anajua yuko wapi.
Mwache. Huyu mimi nina kazi naye, nyie nendeni. Nendeni, kamleteni hapa, sawa?
Je, ana uhakika kwamba huyo mwanamke yupo hapo kwenye ubaa ambayo amemwacha?
Nisikilizeni guys, muda unakwenda. Alafu PC haiko tena mikononi mwake. Hamjui nini kitatokea. Nendeni sasa hivi kamleteni hapa.
Bosi, endapo kwa mfano, I'm sorry, kwa mfano ikatokea sisi tukakamatwa, utafanya kazi peke yako bosi?
Na ikitokea hizi redi ikakutokea wewe peke yako, utamwambia niache nikafanye kazi? Faster basi, poteni basi.
Hiyo sawa bosi.
Wapio vipi?
Baridi inakuwa.
Fresh na mama mistake.
Ah, nimetulia mdogo wangu, nilikuwa nikisinzia hapa, si unajua tena. Niambie nipange.
Ah, safi tu mwana. Sema nini? Uone nishapangilia kila kitu shega.
Oa. Baridi basi tukanyage mara moja, si unajua huko huko mtaani tukaishi nao, si unajua. Oa, mbona kama hivyo mislengi kibao inakuwaje?
Wa big bro. Wa kuna mchizi kazingua kinoma mwanangu, kanikanyaga kichizi. Kanikanyaga huko ba. Wa
Kila ngombe baza. Oya, kuna mshamba kaingia choo cha kike, kuna mshamba kaingia choo cha kike, afu aboya tu.
Oa. Ah, oa. Sikiliza sasa, sikiza oa. Sio kama hivyo ndio mnatapikaje wanangu? Afu oa, hii. Wewe vipi mwanangu?
Mwanangu ndio hivyo, wadogo zako kama hivyo tushachapika tayari, afu mapema mmoja
Oa, angalia sasa dogo kama hivi ndo nini sasa kama hivi. Sasa dogo hapa katoka hapa chikopa zake anarudi kama hivi nini? Hii. Alafu kinyonge wa mwanangu wewe vipi kinyonge kama hivyo babu? Sikiliza kwani mgando wenyewe mmemwacha metaga.
yupo hapo chini hapo comfort hapo.
yupo pale ba pale.
Oa, sikiliza, tunakanyaga tunamaliza tunaamsha. Oa, hapa ujue mishale shagongana ujue. Hapa kuna vipengele vyetu si unajua. Dogo huwezi kuumia kama hivi. Afu oa wewe. Yaani unakuja hapa unaongea mnaongea maneno kibaya afu mbona kama wasichana wasikiliza mara moja.
Wa bro. Anza akaondoka mimi na gazabu.
Oa, siongei sana mara moja ta. Siongei sana shamaanisha. Mara moja nimemaanisha.
Bwana, sogea kidogo. Yule manzi yupo na mchizi pale.
Maana kama kawaida, kama principles za kazi zinavyosema.
Ah, ndo nakwambia yupo na mchizi yule wa kiduku yule. So hapa hamna muda wa kupoteza, sawa? Tumchukua na kumfinya, tunaweka kwenye gari, tunaondoka naye, sawa? So ndani ya dakika 15 tusikilizie kwanza mazingira yanakuwaje, after then ndo tutafanya tukio, sawa?
Oa, oa. Tulia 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 tulia.
Kama kwenye baridi, kama baridi. Sema mambo wanangu wameharibu kinyama, si wajua. Hapo amemzingua janja nimemwona ni da. Wanangu sikilizeni ujue. Hapa kama nachesa mnachaisa afu kutoka na maboya yenyewe sio wamepenya. Oh, leo sisi tulikuwa na chikeli zetu afu chikeli zetu wewe mtaani wenyewe utafurahi, si unajua? Na kutoka na wamezingua maboya mtaani wanafurahi na maboya tunaishi nao, si unajua? Oh, maboya kama kuku tu. Alafu sehemu wote tukukutana nao sisi tunamanua, wao wote wanamanua mbele tunamanua, si unajua? Hapa karibu tuishi nao, si unajua? Oa, baridi kama baridi baridi tunaamsha hapa mali kila mtu anaangalia mali yake tunasanua, si unajua? Baridi oa, kazi ya leo ni hii moja. Oa, tunaishi nao, au mnasemaje wanangu? Oa, baridi familia tunaishi. Oa baridi wanangu, oa sema wanangu jua kinyonge ujue. Alafu kuku wenyewe mmoja tunatusumbua na iti yote sisi tunahangaika kwa ajili ya mtoto mmoja tu, mbona hivyo? Unajua?
Oa, sikiza big brother nikwambie wewe mwenyewe mtoto mzuri tushatoka kumsaka.
Oa janja.
Wa bro. Ufolena uso na ambala nini?
Sikiliza oa, sikilizeni.
Oa, sikiza nikwambie ujue mdogo wako ujue nitakuja kumzingua nitamletea unamba ujue huyo.
Wewe
Oa wewe.
Oa tulieni basi, oa hii night, acheni mapepe, si unajua oa kausha, oa familia kausha.
bro.
Ili jambo lenyewe dogo, si unajua bidi tu understanding tu na HK. Kila mtu ajue anafanya nini ujue, si unajua? Oa hapa tunagawana majukumu.
Baridi.
Si unajua oa wawili wanaamsha, wawili wanaamsha, tunasangalali na msaka. Afu mbona kunywa tu mmoja anatuumiza ubongo.
Haipingwi dadi.
Oa baridi wanangu, mnaamsha oa, changamka babu oa.
Kama kawa.
Da oa, shoo shoo.
Mwanangu barida big brother.
Wewe. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unajifanya mjanja sio? Wewe wakutusumbua sisi? Ha? Nitaku. Ondoke. Wow, shujaa. Ya, shujaa. Unaweza kuniambia wewe binti uko wapi? Ongea na wewe. Kukaa kimya maana kwamba huna majibu. Si ndio?
Udemu mchawi nini?
Wewe sema mwanangu yote unataka wewe.
Wewe sema wewe nitakupiga chuma wewe. Kwanza nakumind kichizi wewe.
Yaani sikia nikwambie, yaani mimi unitishi kwa lolote. Afu safi na barida tu.
Afu mimi sikukubali wala nini nimesikia wewe bitch boy. Chukua time yako. Afu nenda kusoma kesi baadaye nyingine.
Fresh. Barida. Wewe jiangalie ipo siku tu.